Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako, mibaraka yako, jinsi unavyojifunua kwetu kupitia huduma na uwezo wa utendaji wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Tubariki tena kama ambavyo tulikusii mwanzoni mwa huduma hizi siku ya leo, tukiwa hapa Mabatini, tukiwa katika jiji la Mwanza nchini Tanzania, katika Afrika Mashariki na Kati, ulimwenguni kote. Jitukuze na kutubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amina. Tunapenda kumshukuru sana Mungu wetu. Watu wanafuatilia katika vituo mbalimbali. Sasa hivi sisi ni jioni, lakini tumepewa taarifa, mpendwa mmoja amepiga simu kule Japan, anafuatilia mbashara. Wakati wao masaa sisi ni jioni, wao ni usiku, lakini anaacha kulala na anasikiliza mikutano hii kila siku saa 6 hadi saa 7 hadi saa 8 usiku. Kwa hiyo wanafuatilia. Ufilipino pia wameendelea kutoa taarifa kwamba wanafuatilia sehemu mbalimbali, na jina la Bwana linatukuzwa sana. Jana pia nilipata message kutoka kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa hawezi, amepooza na zaidi ya miaka 6 akiwa kitandani. Akaniandikia akasema, mchungaji, ninabarikiwa sana na mafundisho ya ushindi hatimaye, na nimetambua ya kwamba mke wangu ni shujaa wa ndoa. Nilishangaa sana. Na anasema nimetambua hivyo kwa sababu ya jinsi alivyokuwa pamoja nami licha ya miaka hiyo yote nikiwa kitandani. Jioni hii ya leo tunapenda kuungana pamoja nanyi kokote kule mliko. Mungu wetu anatujali na ananena nasi na anatubariki ili tuendelee kukua katika kumjua yeye na kuendelea kutembea pamoja naye katika dunia hii tukingoja kuja kwake mara ya pili. Leo nitakuwa ni mwanzo, tangulizi muhimu kabisa wa siku zinazofuata katika juma hili. Somo letu ambalo tutakuwa nalo jioni ya leo lina kichwa kinachosema mtoto wa shujaa. Shujaa kama tulivyoona juzi na jana ni huyu ambaye anaitwa baba, ni huyu ambaye anaitwa mama, huyu ambaye anaitwa mke, huyu ambaye anaitwa mme katika muktadha mkubwa wa ndoa na familia. Na anakuwa shujaa kwa sababu pepo ni za mbisho, mazingira sio rafiki, lakini yale ya ndani yana amani tele. Huu ni ushujaa ambao Yesu alisema, amani yangu nawapeni, amani yangu nawaachieni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani inatawala ndani. Wakati huo huo Mungu akiendelea kuwasikilia watu wake katika makusudi na mapenzi yake. Mtoto wa shujaa. Huyu mtoto wa shujaa ni nani? Mtoto wa shujaa, Biblia inataja vizuri. Naomba ufungue Biblia yako na usome pamoja nami katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Ni mbaraka na wenye wajibu. Mbaraka lakini wenye wajibu. Hapo ndipo nahitaji tuweze kusoma wote pamoja fungu hili ambalo naamini utakuwa umewahi kulisoma ama kulisikia. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 28. Mwanzo 1 mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Zaeni.
Kuna tofauti kidogo katika fungu hili la 28 na fungu la 22. Kwa sababu fungu la 22 pia Biblia inasema tu kwamba akawabarikia, akawabariki, zaeni ongezeke, kajaze. Anazungumza na viumbe wengine wenye uhai, na unajua hapo kabla mwanadamu hajaumbwa bado. Lakini kuna tofauti ni katika hapa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22 ndiye Mungu anazungumza katika lugha iliyotumika pale anaposema akawabarikia. Hiyo aliifanya pia kwa ndege, alifanya pia kwa wanyama. Lakini ngoja niwaambie, anapokuja kwa mwanadamu, zaeni mkaongezeke, Biblia inaeleza kwamba akawabarikia, alafu akawaambia. Lile neno akawaambia ni mazungumzo ya ana kwa ana na wao, ambayo ni tofauti kabisa na wanyama. Kwa hivyo anawaambia zaeni, hilo ni agizo hilo. Anawaambia ongezekeni, kajaze, katawaleni. Halafu kuna neno moja ambalo limetajwa pale, na kuitiisha, ambapo ndipo nahitaji uweze kuliangalia vizuri. Kulitiisha ambalo wakati fulani unaweza ukasoma haraka tu ukaishia zaeni muongezeke mkaijaze, alafu usilione lile neno. Lile neno ni la muhimu sana. Ndio maana somo letu utaangalia mtoto wa shujaa, kwamba lazima aitwe shujaa pale tu atakapotiishwa. Sasa nisikilizeni vizuri, kwa sababu siku chache zinazokuja kuanzia kesho tutakuja kuangalia vizuri, maana ili fungu tutaenda nalo na fungu la Mithali. Kwa kweli ni mafungu ambayo Mungu alitamani wajue tangu mwanzo. Mnapoongezeka, mnapoongezeka, tiisheni, fanyeni vyote kuwa vitiifu kwenu. Kwa lugha nyingine, wana wajibu wa kuzaa, wana wajibu wa kutiisha. Hawajatiisha, wamepoteza. Kwa nini inakuwa hivyo? Mungu anataka wote watakaoongezeka wawe watii, wawe watii. Na hilo ni jukumu aliowapatia. Kwa hiyo ni mbaraka kuwa na watoto. Jana tuligusia kwa haraka sana katika kitabu cha Zaburi 127 na mstari ule wa 3. Zaburi 127 na mstari ule wa 3. Hebu tusome tena, maana tuligusia jana. Zaburi 127 na mstari ule wa 3. 127 mstari wa 3. Hapa inatueleza vizuri ya kwamba ni mbaraka, ni zawadi na sio malipo. 127 Zaburi mstari ule wa 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ni zawadi, thawabu. Kuna maneno yametajwa mawili hapo muhimu sana. La kwanza ni urithi wa Bwana, la pili ni thawabu. Kwa hivyo watoto wote wanaopatikana katika ndoa, katika familia, mambo mawili lazima watu yafahamu. La kwanza, wanatazamiwa kuwa warithi. Na warithi wa nini hawa? Wa ile ahadi katika ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, naweka uadui kati yako na uzao mwanamke, baada ya dhambi kuingia. Ahadi aliyoiweka bayana kwa Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 12 kwamba katika wewe na jamaa zote watabarikiwa. Tazama, namuona anakuja. Ahadi ya kuja kwa Mwokozi Masihi aliyeahidiwa. Wote wanaozaliwa wanahitajika waingie katika agano alilolifanya na Nuhu, agano alilolifanya na Ibrahimu, agano alilolifanya na Yakobo, agano aliyoendelea kulifanya akalithibitisha. Tulisoma vizuri katika Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 4 hadi mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Anaondoa la kwanza, anasimamisha la pili kwa kifo chake. Na kwa sababu hiyo wana ni urithi wa Bwana, wanatakiwa waandaliwe, Wawe wa raia wa ufalme wa mbinguni. Yaani mtazamo wa mbingu ni huu: kila mtoto anayepatikana duniani, mbingu zinamtazamia awe katika makao ya paradiso. Ndio mtazamo wa Mungu katika swala zima la kila mtoto anayezaliwa. Lakini jambo la pili, watoto hao hao ni zawadi. Kwa hiyo tunapewa tu zawadi, si kwa sababu tulistahili ama tulihangaika kupata hawa watoto, lakini kwa kweli ni zawadi tumepewa. Watoto ni thawabu. Kwa hivyo anapozungumzia ya kwamba zaeni muongezeke, ni zawadi tu, lakini wanapoongezeka wanatakiwa wawe raia wa ufalme wa Mungu. Na alirudia neno hilo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 kwa Nuhu. Ameendelea kurudia zaeni muongezeke, na analenga watu wajue kila shujaa, kwa maana wa ndoa, anapaswa ajue watoto, moja ni urithi wa Bwana, mbili ni thawabu. Na kwa sababu hiyo amtiishe, amtiishe. Tutakuja kuangalia. Yaani hilo ndio somo la kwanza kabisa kwa kila mzazi, na hili linatolewa kabla hata dhambi haijaingia ulimwenguni, kabla hata dhambi haijaingia ulimwenguni. Somo la kwanza la mtoto ni utii. Tutakuja kuliangalia baadaye. Wafanye hivyo, wawatiishe. Na kama ndio hivyo, ni vizuri tukaelewa, sio kazi ndogo kumfanya mtoto awe mtii, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Na ndio maana siku hizi zinazokuja tutakuja kuangalia ni huduma, una wajibu mkubwa kuliko ambao wanadamu wamewahi kupewa katika dunia. Yaani haulingani na nafasi yoyote na cheo chochote na daraja lolote mwanadamu alionalo linalopita kumtiisha mtoto. Hakuna kazi kubwa na takatifu kama hiyo. Kabla hatujaendelea mbele kumuona huyu mtoto vizuri, kuangalia huyu mzazi anavyoweza kufanya, hebu tuingie kumfahamu huyu mtoto ana nini. Sababu watu wengi wana falsafa wameandika vitu vingi sana na vingine vinatisha, vinaogofya. Unaona, lakini sivyo hivyo, sio hivyo, tutakuja kuangalia. Lakini nikupatie tu mtasari uweze kuona kwa asili, katika hali halisi ya huyu mtoto kuna mawakala wa aina kuu mbili wanayoshughulika naye, wa aina kuu mbili. Moja ni asili. Katika asili tunazungumzia biolojia. Tunapozungumzia biolojia tunazungumzia genetic dispositions, tunazungumzia vinasaba, zile huruka, zile tabia zinazotokana na vinasaba, genes ambazo ziko amezaliwa nazo, zimetoka kwa baba na zimetoka kwa mama. Hizo genetics, hizo genes hizo zinaitwa biological factors ambazo zinakuwa zimetoka kwa baba, zimetoka kwa mama, baba na mama nao wamezitoa kwa babu, wamezitoa kwa fulani, na zinakuja zinaunga, zinatengeneza. Hiyo inaitwa innate disposition, yani ni kitu cha asili amezaliwa nacho. Sasa sikiliza kidogo hapa, hiyo ni mojawapo ya asili, nature. Asili ya pili katika kundi hilo inaitwa spiritual nature. Sasa hapa nilishangaa kwa sababu mtoto anapozaliwa hazaliwi akiwa mjinga 0%. Amna, hapana. Mtoto anapozaliwa, kila mwanadamu, ona kitu cha ajabu sana, tutakuja kuangalia huko mbele. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa katika dunia hii asiwe na asilimia ambazo ni za asili za uelewa wa Mungu. Na utakuja kushangaa kwamba ndio maana hata kabla wamishonari hawajaja Afrika, hata hawajaleta dini ya Kikristo au dini zozote unazoziona, pamoja na kwamba babu zetu wale wa zamani hawakujua kwa ikoje, lakini walikuwa na ibada Maishani mwao, hata kama wanaabudu jiwe, hata kama wanaabudu mlima, wanaabudu msitu, wanaabudu nini, nini kilifanya wanafanya ibada? Kuna ombwe ndani yao, kuna kitu ndani yao hakijazwi na jambo lolote. Ni Mungu ndiye anaweza kujaza. Na kila mtoto mchanga anapozaliwa hajui kusema, hajui kufanya nini, iko hiyo nguvu, hiyo iko ndani na ni ya asili. Kwa hiyo nature ina maeneo mawili, ina biolojia na ina hali ya kiroho, biological na spiritual nature. Kila mtoto ana mambo hayo. Kundi la pili linaloshughulika na huyu mtoto anapokuwa, yani wakala wa aina ya pili, yanaitwa malezi, nature. Usichanganye nature na nature. Hapa ni malezi, kuna asili na malezi. Malezi pia yanatokea maeneo makubwa mawili. Moja, wazazi. Mbili, mazingira. Kwa hivyo mtoto anapokuja ulimwenguni ana ile ya asili aliyotoka nayo katika uumbaji, biolojia na hali ya kiroho. Anapokuja ametoka tumboni ama bado yuko tumboni, kwa sababu ukienda ndani sana, hata anapokuwa tumboni kuna mazingira. Lakini hebu ruhusu nizungumze na wewe akiwa nje ya tumbo la mama, ana mazingira na wazazi. Mazingira yana sehemu kubwa mno ya malezi ya mtoto, kumharibu au kumjenga. Lakini bado wazazi, kitu ambacho nilishangaa, wazazi ndio pekee wenye nafasi kubwa mno ya kupindua madhara ya mazingira na madhara ya asili aliyozaliwa nayo. Na ndio maana Biblia inashughulika sana na wazazi, maana ndio waliopewa ufunguo wa kupindua vinasaba na kujazia ama kukuza hali ya kiroho na kuwafanya washinde mazingira. Yaani mzazi ndiye ana dhamana hiyo. Kwa hivyo tutasoma mafungu machache kidogo uweze kuelewa ni nini ninachokizungumza hapa. Nimeandika maneno fulani hapa angao unaweza usiyasome kwa sababu yako mbali, kwamba mzazi ndiye mwenye uwezo wa kukuza, to magnify. Ana uwezo wa kukuza kitu gani? Intimate disposition. Ana uwezo wa kukuza vile vya asilia vinasaba vilivyo vizuri, ana uwezo wa kuvikuza, na vile vinasaba ambavyo ni vibaya ana uwezo wa kuvizima. Kwa hiyo ndiye ana uwezo wa kuturn up. Anaweza akachukua sufuria kama imefunikwa akaifungua ikawa iko wazi kupokea. Ndiye mzazi pia ana uwezo wa kufunika, to turn down. Kwa hiyo mzazi ndiye ana uwezo, yani ndio ana uwezo, ndiye ana switch, ana ufunguo wa kufungua kwa huyu mtoto vile vinasaba vizuri viendelee kuwaka na kuangaza. Na lakini pia ana uwezo wa kufunika, ana uwezo wa kuzima vinasaba vibaya, ana uwezo wa kuzima, ana uwezo wa kufunika, ana uwezo huo mzazi. Na kwa sababu hiyo nafasi ya mzazi haiwezi kuzidiwa moja na mazingira. Utakuja uone jambo hili vizuri. Mazingira hayawezi kumfunika mzazi. La pili, nafasi ya mzazi haifunikwi na vinasaba. Genetic dispositions haiwezi kufunika nafasi ya mzazi. Na kwa sababu hiyo mzazi hapandi kitu kipya kuhusiana na utii wa mtoto kwa Mungu wake, bali ana kazi kubwa ya kufanyaje. Utakuja uangalie picha hii, anafanyaje mzazi huyu? Biblia inataja hivi katika Mithali 22 mstari wa 6.
Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Sasa Kiswahili ukiangalia unaweza kusema atakapokuwa mzee ina maana ataacha. Biblia haimaanishi hivyo, ingawa Kiswahili ukienda kwa haraka unaona akiwa mzee ataacha. Mlee mtoto sio kumweka kwenye mbeleko, haizungumzii kumweka kwenye mgongo, haizungumzii kumweka kitandani, haizungumzii labda kumpa chakula. Ile neno linazungumza hivi, lugha iliyotumika pale ni hii: mpatie mafunzo, train up your child. Yani haizungumzii kwamba mbebe, inasema mpatie mafunzo, naye hata yaacha hata wakati wa uzee wake ataendelea kuwa nayo. Ndio lugha inayotumika pale. Kwa hiyo kumbe, mtu mzima, hata mtu mzee atakapokuwa amepewa mafunzo na mzazi wake hata yaacha. Tutaona, tutakuja kuangalia mifano ndani ya juma hili. Hata iacha. Kwa hiyo wajibu wa mzazi si kubomoa, wajibu wa mzazi ni kulea, na kulea ni kumpa mafunzo. Usishangae, ndiyo maana katika zile amri 10 alizohubiri Mungu na akaandika kwa kidole chake, ile amri ya 5 katika Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Aha, linaishia hapo. Linasemaje tena? Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa nini mzazi aheshimiwe? Kwa nini mzazi huyo aheshimiwe? Baba yako na mama yako. Ni kwa sababu anao ufunguo, ndiye anaweza kukusaidia wewe na mimi kumjua Mungu, naam, kufanya maisha yako yawe marefu. Kwa nini? Umepambana na vinasaba visivyofaa na vikafa, umepambana na mazingira yaliyo kinyume, bado hayakukuweza. Hiyo nguvu na huo msaada uliupata kwa baba na mama. Na ndio maana Mithali sura 20 mstari wa 20, Mithali 20 na mstari wa 20, Biblia inasema hivi: amlaanie baba yake na mama yake, taa yake itazimika katika giza kuu. Ni kwa sababu hiyo, ikiwa huyu baba na mama amefanya alichoweza kufanya cha kukupatia mafunzo, halafu ukajikuta badala ya kufanya iwe baraka ikawa laana, taa itazimika wakati ambako ulihitaji wake. Nitoe mfano. Biblia inaandika katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 26 na mstari wa 27, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Maana walikuwa wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, hata gharika ikafanyaje? Ikaja. Kuna watu wanadhani hali yetu ya uasi na uasi wa maadili eti leo iko juu sana kuliko wakati wa Nuhu. Biblia inasema hapana. Yaani tunaelekea kwenye vilele vya juu vya uvunjifu wa maadili ili tulingane na wakati wa Nuhu. Ndani ya kipindi hicho, Waebrania sura ya 11 mstari wa 7, Biblia inasema kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu aliunda safina ili aokoe nyumba yake. Haleluya! Nuhu hajatengeneza safina ili tu aokoe raia wakati wake. Ajenda yake kubwa ya kwanza, aokoe mke wake na aokoe watoto wake. Ni ndani ya kipindi hicho ambacho uasi ulikuwa juu na uovu ulikuwa juu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 6, dhuluma ilikuwa juu, rushwa ilikuwa juu, ufisadi ulikuwa juu, ulevi ilikuwa kawaida, zinaa ilikuwa ndio yenyewe. Na ni ndani ya kipindi hicho yule mzee aliokoa vijana wake. Sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Wazazi hatuna njia mbadala.
Ya kusema leo maovu ni mengi, ubakaji upo, ulikuwepo wakati wa Nuhu. Mabaa ni mengi, ukigeuka kulia ni pombe, ukigeuka kushoto ni pombe. Mpaka hata baadhi ya wahubiri wa Injili wanaeleza watu mradi tu usizidiwe. Zinaa leo iko vileleni, waliooa kama hawajaoa, walioolewa kama hawajaolewa. Yaani vijana ambao hawajaoa na kuolewa ndio kabisa zinaa. Yesu anachosema ni kwamba anapokaribia kuja, dhambi vielelezo ziko kuu mbili tatu: ni ulafi wa chakula na kunywa, ulevi, zinaa. Yaani hizo dhambi zitaendelea kupepea katika vilele vya juu, na ni ishara tosha tunakaribia mipaka ya vilele vya wakati wa Nuhu. Na ni ndani ya kipindi hicho baba na mama atahitaji aweze kuokoa mtoto wake. Yaani leo ni kwa vile halijatangazwa tu, Farao alitangaza watoto wauawe, Yokebed alimuokoa. Ni kwa sababu alijitoa kuokoa Musa. Kila baba, kila mama analo jukumu hilo. Ngoja niwaambie kitu cha pekee. Neno baba na mama sisi tunaliona ni baba mama tu, lakini neno hilo baba ambalo linasema waheshimu baba yako na mama yako, baba yake ni maana, kwa Kiebrania anasema ava, yenye maana the one who gives strength to the family, yeye aipatiaye familia nguvu. Ndio maana ya neno ava, baba. Mama, the one who binds the family together, yeye anayeunganisha familia pamoja. Katika Kiebrania majina hayo ni descriptive to the action, yanaelezea kitenzi cha utendaji wa baba na utendaji wa mama. Baba ndiye anayetia nguvu kwa familia, mama ndiye anayeunganisha familia. Ni position, ni cheo ambacho hakuna hata mmoja katika vyeo vya dunia aliye na cheo hicho. Anaposikia anaitwa baba wa taifa, maana yake the one who gives strength the nation of Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ni vizuri ujue alitoa hizo nguvu zipi, Ava na Emi. Na ni kwa sababu hiyo Yesu aliona katika Luka sura ya 10, Luka sura ya 23, napomalizia hili fungu, Luka sura ya 23 na ule mstari wa 29 hadi 31, Yesu akiwa na msalaba akielekea Golgotha, wanawake wakawa wanajipiga vifuani wanalia, akawaambia, ninyi wakina mama msinililie, jilieni ninyi na watoto wenu. Mbaraka unaweza kubadilika kuwa laana. Maana Yesu alisema siku zinakuja watakaposema heri wasiozaa na matiti yasiyonyonyesha, heri waliotasa. Yesu aliona wazazi wengi kwa kuzaa kwao tu watapoteza mbingu, kwa kuzaa tu watakosa uzima wa milele. Kumbuka anatamka maneno hayo akiwa na msalaba, anaenda Kalvari. Wakati waliotasa leo wanawabeza, lakini iko siku moja Yesu anasema watalia, wakasema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Kwa hiyo juma hili, kwa nini mbaraka unaweza kuwa laana? Ni kwa sababu kila mzazi, kila mtoto atakayepotea, jihadhari kama uliutumia ule ufunguo vizuri au adui alikunyang'anya. Na ni ndani ya siku zinazofuata hizi mbingu itatueleza tutafanyaje. Ndio maana Yesu anatamani watoto, wazazi walete watoto kwake. Hebu mwote huyu mama tafadhali, mama, hebu njoo na mume wako hapa ninapohitaji kufanya hapa, alafu na kuomba. Watoto, Yesu anajua kazi ile ni ndogo, anawataka wazazi walete watoto wao kwa Kristo wapate msaada. Ndio maana tunasoma Marko 10 mstari wa 13 hadi 16, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana walio mfano wa hao ufalme wa Mungu ni wao. Yesu aliwashika wale watoto akawakumbatia. Huyu ni mtoto anaitwa nani? Huyu mtoto anaitwa Abigail. Mama unaitwa nani jina?
Salome.
Salome Samson.
Samson Simon.
Samson Simon. Yesu akijua wajibu ni mtakatifu. Usisahau mtoto huyu si malaika. Mtoto huyu, hata wale wanaocheza disco walipita katika mikono ya wazazi. Wale wanaolewa pombe walikuwa watoto kama huyu.
Wale ambao ni makahaba leo nao walitunzwa na wazazi. Usifikiri wa kwako hawezi kuchukuliwa na ibilisi. Wale wanaofanya leo milango inavunjwa, majambazi ambao leo serikali inapambana nao, tunaogopa milango yetu na kuweka magrili, waliwahi kuwa watoto kama huyu. Oh maskini, laiti tungelijua kwamba yule mtoto uliye naye usipofanya wajibu wako utaacha kilio kwa jamii, kwa sababu ya baba yule na mama yule walipuuza kazi yao. Lakini kikubwa zaidi, siku ile utalia, heri ningelijua nisingelizaa. Huyu mtoto ambaye anaitwa
Abigaili.
Abigaili, tupige magoti ninapomweka wakfu mbele za Bwana, na wengine wote tufumbe macho tuombe. Baba.